Ambavyo wanaahidi kwenye mkataba wao ni kumleta mchezaji yoyote ambaye mwalimu atamhitaji kwenye kikosi ama mchezaji pendwa wa mashabiki. Nataka kufahamu kutoka kwako, mchezaji ambaye labda Jayrutty anapaswa kumleta ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ni mchezaji kipenzi cha mashabiki kama mashabiki ambavyo wanazungumza huku nje, ama mchezaji ambaye atakwenda kusaidia falsafa za mwalimu kwenye kutafuta mafanikio ya timu?
Jayrutty ni mzabuni wa jezi na ndo supplier wa jezi. Sasa yeye anafanya kitu ambacho kitawafurahisha kwanza mashabiki. Yeye sio tactician. Yeye anataka kufanya kitu ambacho kita promo biashara yake. Kwa hiyo akichukua kitu ambacho mashabiki watafurahi, watanunua jezi. Kwa hiyo yuko sahihi. Kwa hiyo kwa mfano kama angeuliza mimi mashabiki, kwa mfano kama mimi mshabiki nikijiweka kama mshabiki wa Simba, ningemwambia basi Jayrutty amchukue Allan Okello. Yes, mimi kama mshabiki wa Simba ningesema Jayrutty amchukue Allan Okello kwa sababu Allan Okello mimi na sababu zangu za kiufundi, japokuwa mashabiki mara nyingi sio watu wa kiufundi, wanakuwa ni watu ambao wanataka kuona tu results na nini na burudani na vitu kama, yani si shabiki hataki kuumiza kichwa, sijui hapa kuna mambo haya sijui nini na nini, sio vitu vyao sana. Mara nyingi ni watu ambao wanapenda tu vitu vidogo vidogo, labda mchezaji kafunga goli ngapi, assist ngapi na basi, lakini uanze kumwambia sijui kwenye hii kwenye deep line nini, kuna hichi kuna sijui nini, wanakuwa. Lakini kwa mfano mimi nikijiweka kwenye ushabiki, sitaki kutoa sababu yoyote, naweza nikasema Allan Okello angesajiliwa, mashabiki wote wa Simba wangefurahi sana, kwa sababu kwanza washamuona kwenye CHAN. Kwa sababu nikimuongelea kipindi yupo Uganda na Vipers msimu uliopita tukafunga goli 19, ndo top scorer, ni mchezaji ambaye pia ndo MVP wa ligi na vitu kama hivyo. Watu wanaweza wasi yani sawa, sababu washazoea kuvisikia, kwa sababu huwa amechukuliwa akiwa MVP, akiwa miongoni mwa wachezaji waliofunga mabao mengi, na yani watu washazoea kusikia, ila wameshamuona kwenye CHAN. Unajua shabiki akiona, anaona, umenielewa, ashamuona kwenye CHAN bwana, jinsi ambavyo wamewakokota wale Guinea. Kwa hiyo ataona huyu kweli sio mtu mni. Sababu dhidi ya Algeria alipangwa namba 10, baadaye kocha akaona namba 10 huyu unamfunga, ngoja nimrudishe kwenye eneo lake. Umeona? Baadaye mechi ikawa imetani. Kwa hiyo yani anaona kabisa hapa acha kaka. Yule Allan Okello anajua sana sana, yani yule zile ndo talents za kucheza Simba. Na kwa kifupi East Africa Simba ndo giant. Sasa sioni sababu yoyote ya msingi ya Simba kukosa talents kama hizo zinazopatikana East Africa. Ni kama Real Madrid ianze kukosa talents za Europe. Sasa itakuwa jambo la ajabu sasa. Yaani mchezaji akisikia tu kwanza anahitajika na Real Madrid, yeye mwenyewe kwanza anaweza asilale. Leo hii Allan Okello asikie tu tetesi kwamba bwana Simba. Lakini
Wakala anapiga Simba naye Simba hapa amekuja vipi bwana?
Mohamed Bajaber anakuambia kulala, ukusikia interview yake. Sasa nikwambie kuna kocha tu alipita Simba ule Brazil, Robertinho. Angetuachia zawadi kubwa sana ule kocha. Kwa sababu mchezaji wa kwanza tu anatua Simba kumpendekeza alikuwa Allan Okello. Tena Allan Okello nafikiri alikuwa Paradou bado ya Algeria. Nafikiri alikuwa bado Paradou ya Algeria. Akampendekeza kwa sababu bana huyu mchezaji mimi nileteni, namuhitaji. Sijui vipi tena, sijui Simba ikawaje, sijui na kipindi kile ingekuwa rahisi kwa sababu KCCA wangeweza kumwachia tu. Lakini mwisho wa siku sijui nini kilitokea kwa sababu of course mimi sipo ndani ya uongozi nikajua pengine kuna changamoto, kuna nini, au labda wenyewe waliona sio good enough, labda sijui, lakini yule mzee angekuwa akatuachia zawadi kubwa sana. Kubwa sana, pengine sijui, pengine hata uwepo wake unge transform safu ya ushambuliaji kwa kiasi kikubwa, na pengine angeweza kuachieve chochote kwa sababu alikuwa ni kocha mzuri tu. Before kupigwa tano alienda mechi nyingi sana pasi na kupoteza. Kwa hiyo Allan Okello kwa upande wangu mimi, na ni East Africa, mtu wa Uganda, na historia inaonyesha Emmanuel Okwi aliperform vizuri sana pale Simba. Why not?
Desse Mukwala na Washa.
Kuna Desse Mukwala pale. Ina maana hata mazingira yenyewe hayatomchukua muda mrefu kuadapt. Tayari kuna historia kubwa. Why not? Angesajiliwa Allan Okello mimi ndo ningefurahi. Kwa hiyo Jayrutty tuletee huyo bwana mdogo Allan Okello.
Allan Okello.
Tuletee huyo bwana mdogo Allan Okello. Mshahara wake utakuwa kwenye milioni 10 tu hapo, milioni 10, 15. Akipewa hiyo anaridhika. Yule Mganda bwana hana tamaa bwana. Hana tamaa yule. Allan Okello, umeelewa? Huyo ndo fundi, mafundi kama wacheze hapo. Kuna dogo mwingine anaitwa Okwaro.
Manzuri Okwaro alivaa jezi namba 20 kiungo wa. Of course kwenye timu yake ya KCB nasikia anatumika kama center back. Kwa sababu mimi sio mpenzi sana wa soka la Kenya, niwe muwazi tu, lakini nimemwangalia kwenye michuano ya CHAN yule fundi jezi namba 20 Okwaro. Ya, ni kitu kingine. Timu yoyote ambayo itajitutumua kwenda kumsajili. Sababu muda mwingine unabahatisha tu, kwa sababu watu wanakuwa wanasema bana mtu mwenye miaka 19 20 kubaki huku inakuwa ngumu, anaenda Ulaya. We jaribu. Umeelewa? Yaani huwezi jua. Unaweza ukajaribu kaambia bana huku alikuja hapa na miaka mingapi? 2009. Sasa alikuwa sijui
16, sijui 17 hivi.
Alikuwa mdogo, sikumbuki vizuri, lakini alikuwa ukikalculate miaka yake sasa hivi sijui 32, utagundua alikuja akiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo unajaribu tu bana, huyo Okwaro vipi? Ah bana, bana kimshawishi kidogo nini wakala wake bana, umempiga mawakala tu ndo unadili nao, basi unamchukua mchezaji. Wachezaji wazuri sana yule. Unaelewa? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ningeona hawa hizi talents zinazotengenezwa East Africa hizi, Kenya, Uganda hapo tunabeba tu, chukua tu, kwa sababu wale hawatuwezi. Sisi tunatakiwa tuwatawale. Sasa sisi tunakuwa vilabu vya juu na nini, lakini hatutumii ukubwa wetu kuwa bulldoze wale na kwa sio
Lakini wanasema mchezaji mzuri hawezi kutoka ligi ya Kenya bana. Simba na Yanga sasa hivi wameshatoka.
Ah, wewe. We, Michael Olunga unamjua? Michael Olunga unamjua katoka ligi ya Kenya ule. Victor Wanyama. Unaongea nini? Yaani wale kaka ni wanajua mpira.
Huku
Augustine Odhiambo yuko Kenya tu hapa. Bajabiri katoka Kenya. Francis Kahata katoka Kenya. Meddie Kagere alitoka ligi ya Kenya. Niambie nani ana namba za Meddie Kagere? Nani amefikia namba za Meddie Kagere kwa miaka ya karibuni? Kwa hiyo ni mwisho wa siku usiwachukulie poa Kenya. Joash Onyango kaka kitu alichokuwa anakifanya. Katoka ligi ya Kenya. Kenya ni hatari kaka. Unaelewa? Yaani usiwachukulie poa. Yaani pale kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kuzisaidia hizi timu zetu. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya msingi ya watu kwanza kucomplain Fei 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 Fei. No. Umeelewa? Kwanza kwenye namba 10 naona kuna manamba 10 kibao Afrika ambao ni wazuri tu. Sasa sioni sababu ya watu kuanza kuumiza kichwa kwa sababu kasha saini, kasha saini. Acha Azam watambe, ni mchezaji ambao wanaendana na mfumo wao zaidi. Wakae nyuma, wajilinde. Ikitokea counter attack atafutwe Fei apige pasi ya kwenda mbele, wakafunge goli lao la counter. Wamiliki mpira kwa asilimia 30 washinde. Lakini timu zinazodominate zinatakiwa zicheze na wachezaji ambao wanapenda kudominate na kudictate tempo ya mchezo. Umeelewa? Mafundi wale ambao wanakupa na utaka tena, yani huku ndo mnaenda hivyo. Umeelewa? Sio mnafika mbele mpo kwenye attacking play kapiga shuti limeenda nje. Sio aina ya wachezaji ambao Simba wanawataka bwana. Sawa? Ya, kwa hiyo ndo hiyo ndugu yangu.
Yeah, tumetoka hapo kwa Rwegasira na Allan Okello. Labda tumalizie malizie tuguseguse bana ndani ya kambi ya Wekundu wa Msimbazi Simba surprise zimekuwa nyingi. Nabi Kamara anaonekana pale, bwana mdogo Ernesto Malongo naye yupo pale, lakini Ernesto tushamzungumzia.
Tushamzungumzia.
Nabi Kamara.
Nabi Kamara. Of course Nabi Kamara.